Wewe ni shahidi, babu yako alipofariki, baba yako alipofariki, yule ndugu yako, jirani yako, mlimzika kaburini. Ulipaswa kupatana na ndugu yako wakiwa hai, si kusubiri afe ndipo ufanye mapatano na ndugu yako. Ikiwa Yesu ndiye ufufuo na uzima, hili ndilo tumaini la wale walalao wakiwa upande wa Yesu Kristo. Nini kinatokea mtu anapokufa? Haya yamekuwa ni miongoni mwa maswali ya watu wengi ambayo wamekuwa wakijiuliza dhidi ya kifo. Na siku ya leo niko hapa kwa ajili ya kuleta majawabu ama kuweka sawasawa maswali haya dhidi ya watu ambao wameshindwa kuelewa juu ya kifo. Na kabla hatujaenda mbali sana, naomba tusome katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 2 na aya ile ya 7. Tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na aya ya 7, neno la Mungu linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo kumbe tunaelewa ya kwamba mtu ni sawasawa na mavumbi ya ardhi jumlisha pumzi ya uhai, pumzi ya Mungu ni sawasawa na mtu. Kwa hiyo kifo ni nini? Ikiwa mtu ni mavumbi ya ardhi jumlisha pumzi ya Mungu, kifo ni mavumbi ya ardhi toa pumzi ya Mungu sawasawa na kifo. Yaani katika huyu mwanadamu aliyeumbwa na Mungu, pumzi ya Mungu inapoondoka ndani yake, basi huyo mtu amekufa. Hicho ndicho kifo. Sikiliza, katika kitabu kile cha Ezekiel sura ya 18 mstari wa 4, Biblia inasema, jueni kwamba uhai wote ule ni wangu, uhai wa mzazi na uhai wa mtoto. Yeyote anayetenda dhambi ndiye atakayekufa. Nimesoma katika Kiswahili cha kisasa, lakini ukisoma katika Biblia ya Kiswahili cha Kimvita inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakufa. Na katika ulimwengu wa kidini kumekuwepo na mkanganyiko mkubwa wa kusema ya kwamba iko roho ambayo haiwezi kufa. Hebu tuangalie roho ni kitu gani. Biblia inapozungumza juu ya roho ni kitu gani? Katika kitabu kile cha Ayubu sura ya 27 na aya ile ya 3, Biblia inasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu na roho ya Mungu i katika pua yangu. Anasema Ayubu, kwa kuwa uhai wangu ukali ndani yangu na roho ya Mungu ikali katika pua yangu. Tumesoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 na aya ile ya 7 inasema ya kwamba Mungu akamuumba mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Hii ndiyo roho ya Mungu. Hii ndiyo roho ambayo iko ndani ya mwanadamu. Kwa hiyo ukisema ya kwamba iko roho ambayo haiwezi kufa, haiko ndani ya Biblia. Na swali la kwanza ambalo ninakwenda kulijibu katika siku ya leo nasema, mtu akifa huenda wapi? Mtu akifa huenda wapi? Je, akiwa amekufa tunaweza kuwasiliana naye? Aweza kufanya jambo lolote? Iko mitazamo kadhaa ambayo watu wengi wamekuwa nayo kuhusiana na watu waliokufa. Mtazamo wa kwanza ni huu: mtu mwema akifa huenda katika kifua cha Ibrahimu na mtu mbaya huenda jehanamu ya moto. Unaweza kusoma katika kitabu cha Luka 16 mstari wa 19 hadi 31. Mtazamo wa pili ambao watu wengi wanao, mtu mwema akifa huenda mbinguni na mtu mbaya huenda motoni ambako ataendelea kuteseka milele, na kama akiombewa kuna uwezekano akaingia toharani ama purgatory, na kama akiendelea atasamehewa na kuingia mbinguni kama mtakatifu. Huo nao ni mtazamo ambao watu wanao katika ulimwengu huu wa kidini. Lakini mtazamo mwingine ni huu: Ni kwamba mtu akifa hafi kabisa, ila kwa wakati mwingine aweza kuzaliwa akiwa kiumbe kingine kama mbuzi, ng'ombe na kadhalika. Hutauona wanao watu wa kule India ya kwamba mtu anaweza akazaliwa, mtu aliyekufa anaweza akazaliwa katika ulimwengu mwingine ama kama kitu kingine. Mtazamo wa mwisho, mtu akifa anaweza kusikia licha ya kuwa hawezi kujieleza hata anapokuwa kaburini. Ndio maana marehemu wamekuwa wakiulizwa maswali, ikiwa ni pamoja na ibada za kusalimu makaburi. Siku moja nimekutana na bibi mmoja akiwaomba wajukuu wake wamsindikize katika kaburi la kijana wake akamsalimie ya kwamba amemkumbuka sana, amemmisi sana. Mambo haya yapo katika ulimwengu wa leo, na kama wewe ni mfuatiliaji wa mambo, huenda umeona pia katika runinga moja katika nchi yetu hapa, runinga ambayo mtu anaweza akapeleka tangazo lake la kifo ya kwamba tumemkumbuka baba, ni muda mrefu umepita. Mama anajieleza pale kwamba mimi na watoto tumekukumbuka sana. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo shetani anaendelea kuwasogeza watu karibu na habari hii ya waliokufa. Sasa Biblia inatuambia nini juu ya mitazamo ambayo tumeiangalia na dhidi ya swali ambalo limeulizwa ya kwamba mtu akifa huenda wapi? Hebu na tuiulize Biblia tuone inasema nini. Katika kitabu kile cha Zaburi, kitabu cha Mhubiri sura ya 9 na aya ile ya 10 inasema, lolote mkono wako utakalopata kulifanya, ulifanye kwa nguvu zako, kwa kuwa hakuna kazi wala shauri wala maarifa wala hekima huko kuzimu uendako. Biblia inatuambia kwamba lolote mkono wako utakalo kulifanya na ulifanye kwa nguvu, maana hakuna kazi wala hakuna shauri huko kuzimu uendako. Tutaangalia kuzimu ni wapi, maana watu wamekuwa na uelewa mbalimbali juu ya neno hili kuzimu. Tunaposoma kitabu cha Zaburi ile ya 88 mstari wa 3 hadi mstari wa 5, Biblia inasema, maana nafsi yangu imeshiba taabu na uhai wangu umekaribia kuzimu. Nimehesabiwa pamoja nao washukao shimoni, nimekuwa kama mtu asiye na msaada. Mstari wa 5 anasema, miongoni mwa waliokufa nimetupwa kama waliouawa walalao makaburini. Hao ambao wewe huwakumbuki tena, wametengwa mbali na mkono wako. Swali nasema, mtu akifa huenda wapi? Biblia inatuambia ya kwamba mtu akifa anakwenda kuzimu. Kuzimu ni wapi? Biblia hii inatoa majawabu, inasema ya kwamba ni shimoni. Daudi anaeleza, anaendelea anasema si shimoni tu, ni kaburini. Kwa hiyo Biblia inaweka wazi, mtu anapokufa haendi mbinguni kama mitazamo ya wengi isemavyo ya kwamba mtu akifa anakwenda mbinguni. Biblia inatuonyesha ya kwamba mtu anapokufa anakwenda kaburini. Na kabla hatujahitimisha, tutaona nini kitatokea kwa wale ambao wamekufa na wamelala huko kaburini. Sikia nikwambie, Daudi alipokufa alienda wapi? Daudi alipokufa alienda wapi? Kitabu cha Matendo sura ile ya 2 na mstari wa 29 inasema ya kwamba, waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo. Daudi ambaye ni kipenzi cha moyo wa Mungu, Mungu mwenyewe anakiri, anasema Daudi ni kipenzi cha moyo wake. Alipokufa, pamoja na wema wake, pamoja na kuwa kipenzi cha Mungu, bado hakwenda mbinguni. Hata kaburi lake liko kwetu hata hivi leo, na yeye anasubiri ujio wa pili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo mtu anapokufa, Biblia inatuambia kwamba haendi mbinguni moja kwa moja, huyo mtu anakwenda kaburini. Hata wewe ni shahidi, babu yako alipofariki, baba yako alipofariki, yule ndugu yako, jirani yako, mlimzika kaburini, hakwenda mbinguni. Swali la pili, Swali la pili ni hili: kwa nini watu leo huamini kuwa watu wakifa huenda na kurudi? Kwa nini sasa ikiwa mtu akifa anakwenda kaburini, mbona watu wanaamini ya kwamba mtu anaweza akafa akaenda na kurudi? Mama mmoja alinishuhudia ya kwamba wakati fulani mkwe wake alifariki. Alipofariki alikuwa akimwijia kwa njia ya ndoto, lakini wapo wengine ambao pia wanakiri, wanasema ya kwamba ndugu yetu alipokufa alitutokea, na anakuambia ya kwamba nilipojaribu kumsogelea akatoweka. Sasa hii imekaaje? Twende katika kitabu kile cha Wakorinto, kitabu cha Wakorinto, Wakorinto ya pili sura ile ya 11 na mstari ule wa 14. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari ule wa 14. Biblia inasema, wala si ajabu, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Aha, Biblia inatuambia kwamba yule ambaye alijitokeza kana kwamba ni ndugu yako aliyekufa akaja kujaribu kuzungumza na wewe hakuwa mwingine, alikuwa yule mdanganyifu ambaye Biblia inakiri ya kwamba yeye amekuwa mwongo tangu zamani. Yeye ni mwigizaji, anakuja kana kwamba ni malaika wa nuru, kumbe si hivyo. Yeye ni yule mdanganyifu, Ibilisi na shetani audanganyaye ulimwengu. Yeye ndiye huja kama malaika wa nuru, anaonekana kana kwamba ni ndugu yako, kumbe si ndugu yako. Ndio maana hukimbia. Kama ni ndugu yako, kwa nini akuogope na kukimbia? Kama ni ndugu yako, anaweza akaja akazungumza na wewe, aje akusalimu, lakini ajabu ni kwamba unapomsogelea anaondoka. Ni shetani anakuja kwa sura ya ndugu yako aliyekufa, yuko kaburini, anasubiri ufufuo katika ujio wa pili wa Yesu Kristo. Kwa hiyo rafiki yangu, hebu tusome tena katika kitabu kile cha Mhubiri. Je, marehemu akiwa kaburini anaweza kusikia? Marehemu akiwa kaburini anaweza kusikia? Marehemu akiwa kaburini aweza kusikia? Mhubiri sura ya 9 na aya ya 5 anasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Biblia iko bayana, inasema ya kwamba kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba wanakufa. Walio kaburini, ndugu yangu, hawajui jambo lolote. Anayetambua ya kwamba atakufa ni yule ambaye yuko hai. Mfu hajui jambo lolote. Anasema tena ya kwamba kumbukumbu lao limesahauliwa, mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote linalofanyika chini ya jua. Zaburi sura ya 6 mstari wa 5, maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimuni nani atakaye kukumbuka? Katika kitabu cha Ayubu sura ya 7 mstari wa 9 na 10 anasema, kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni hivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa. Sikiliza aya ya 10, anasema hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapatamjua tena. Haleluya! Anasema ya kwamba hata nyumbani kwake hapatamjua, hata nyumba yake haiwezi kumjua, hawezi kurudi tena. Biblia iko bayana. Biblia ina majibu ya maswali yote magumu yanayoleta utata. Kwa hiyo yule ambaye anakutokea, Biblia inasema ya kwamba huyo si ndugu yake, wala mahali pake, wala nyumba yake haitomjua, hawezi kurudi tena. Ndivyo Biblia inavyosema. Kwa hiyo yule anayejitokeza si mwingine, ni yule malaika wa giza, mwigizaji Lucifer. Swali jingine ambalo watu wamekuwa wakijiuliza ni hili: wafu wanaweza kuombewa au kutuombea? Kitabu cha Zaburi ile ya 146 mstari ule wa 6 inasema, Pumzi yake hutoka, hurudia udongo wake, siku hiyo mawazo yake yapotea. Kuna watu ambao wanaenda kuomba ushauri makaburini kule walikozikwa ndugu zao. Kuna watu ambao walishindwa kupatana na wazazi wao wakiwa hai, na wao hutumia muda huo kwenda kuomba msamaha kule kaburini. Sikiliza, umechelewa. Ulipaswa kupatana na baba yako angali akiwa hai. Ulipaswa kupatana na ndugu yako wakiwa hai, si kusubiri afe ndipo ufanye mapatano na ndugu yako. Biblia inatuambia ya kwamba huyu ambaye amekufa mawazo yake yamepotea, hakuna ambalo analijua katika ulimwengu huu ambao tunaishi ama katika maisha haya tulio nayo leo. Mawazo yake yamepotea. Hasa mawazo yake ikiwa yamepotea, huyo mtu aweza kukusaidia kwa lolote? Aweza kukusikia? La hasha. Biblia imesema ya kwamba walio makaburini hawajui lolote. Mtu ambaye mawazo yake yamepotea hana ambacho anaweza akakusaidia. Sikiliza, Biblia inasema si wafu wamsifuo Bwana, wala wote washukao kwenye kimya. Wale ambao wanamsifu Bwana, wale ambao wanaweza kumwabudu Bwana ni wale walio hai. Hivyo basi, yule ambaye amekufa hatuwezi kumwombea akapokea msamaha. Alipaswa kutengeneza maisha yake alipokuwa hai. Sikiliza nikuambie habari hizi za matumaini. Sikiliza nikuambie habari hizi za matumaini. Ikiwa waliokufa hawajui lolote, ikiwa waliokufa wako kaburini, ikiwa waliokufa hawawezi kumsifu Bwana, liko wapi tumaini kwa wale walio makaburini? Sikiliza nikuambie katika kitabu kile cha Yohana sura ya 5 na mstari ule wa 28 anasema, msistajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Ukisoma vizuri Injili ya Yohana, Yesu Kristo yeye mwenyewe anajieleza, anasema yeye ndiye huo ufufuo na uzima, yeyote ajaye kwake hatamtupa kamwe. Kwa hiyo ikiwa Yesu ndiye ufufuo na uzima, hili ndilo tumaini la wale walalao wakiwa upande wa Yesu Kristo, maana yeye atawaamsha kutoka mautini. Biblia inasema ya kwamba kifo hiki ni usingizi tu, ni usingizi tu. Katika kitabu cha Wakorinto ya kwanza 15 aya ya 50 na 52, 53 utasoma pia kwa wakati wako, inasema, angalieni na waambieni ninyi siri, hatutalala sote, lakini sote tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, wafu watafufuliwa wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika. Biblia inasema ya kwamba walio hai hawatawatangulia wale ambao wamelala mautini. Wale walioko mautini wataamshwa, kisha sote tutamlaki Bwana hewani na kwenda kupumzika. Ikiwa Yesu hakufa, hakuna tumaini juu ya walalao mautini ama waliokufa. Ikiwa Yesu hakufufuka, Yesu si wa kuaminiwa. Lakini unaposoma Biblia inaonyesha ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka. Kwa hiyo rafiki yangu na mtazamaji, nikupatie tumaini ya kwamba wale walioko makaburini, Yesu anaporudi wataamka toka makaburini. Wale waliotenda mema kwa ufufuo wa uzima, lakini wale ambao walitenda mabaya kwa ufufuo wa mauti. Wewe ambaye unanisikia siku ya leo, Biblia imeweka wazi ya kwamba liko tumaini kwa wale ambao watalala upande wa Kristo. Nikusihi ufanye uamuzi na uchaguzi wa kumfuata Yesu Kristo, ili ikitokea umelala, ulale ukiwa upande wa Yesu Kristo. Bwana na akubariki.